Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Bado tuko na hijra Nabii sallallahu alaihi wasallam. Nilishasema kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam alipotoka Makka alikuwa anakwenda Madina, lakini hakwenda Madina. Madina ni kaskazini, yeye akaenda wapi? Akaenda kusini, na akakaa. Alipofika kusini akafika kwenye mlima unaitwa Jabal Thor, unaitwa mlima wa Thor. Ndani ya mlima kuna pango, ila pango inaitwa Ghar Hira, pango Hira. Ndo akakaa pale sallallahu alaihi wasallam muda wa siku 3. Makureshi walikuwa wakimtafuta, wamemtafuta, wametoa zawadi atamshika, hawakuweza kumpata. Baada yake Rasul sallallahu alaihi wasallam baada ya siku 3 akatoka, akawa anaelekea sasa Madina, lakini juu ya hivyo kapita njia za pembeni pembeni hata wasiweze kumshika Quraysh au kujua anakokwenda. Wakati sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam nimesema anapokwenda Madina akakutana na yule Suraka, akataka alipotaka kumshika Rasul sallallahu alaihi wasallam ikatumbukia miguu ya farasi kwenye mchanga. Afu kutoka hapo akaacha kumfuata Rasul sallallahu alaihi wasallam, akaomba msamaha. Afu akaenda mbele akamkuta, akafika nyumba ya Umm Ma'bad, akampa ngamia, mbuzi au kondoo ambaye alikuwa hana chochote kile, kondoo mgonjwa na nini, lakini ndio hivyo alimkamua Rasul sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuomba dua ikatoka maziwa, wakanywa wao na wakanywa masahaba. Na nikasema akafika Rasul sallallahu alaihi wasallam Quba. Alipofika Quba akajenga msikiti, Masjid Quba, ndio au msikiti wa kwanza katika Uislamu uliojengwa ni huo Masjid Quba ulioko nje ya Madina. Afu baadaye akaelekea Rasul sallallahu alaihi wasallam mpaka akafika Madina, yuko na kwenye ngamia, na yule ngamia alipofika pale mahali akashusha miguu akakaa, alafu akaamka tena akazunguka akarudi akakaa. Alipokaa pale ndio ikawa ndo mahali alipoamrishwa na Mwenyezi Mungu yule ngamia asimame, na Rasul sallallahu alaihi wasallam akashuka, na akashuka na mizigo yake akaingia nyumba ya Abu Ayyub al-Ansari. Yani hawa watu ni kina Abu Ayyub ni wajomba wa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na watu wa Madina wakawa siku hiyo walifika Rasul sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa Eid, ilikuwa furaha, watu wote wamevaa nguo mpya, watu wote wanafurahi. Kila anayekutana na Rasul sallallahu alaihi wasallam ana marhaban ya Rasulullah, ya Muhammad, ya Rasulullah, ya Muhammad. Wote watu wa Madina wamekuwa wamefurahi, wamefurahi, wanakabir, wanahalil, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, ya Rasulullah, ya Muhammad. Madina wote walifurahi kumuona Rasul sallallahu alaihi wasallam, ikaitwa kwamba Madinat Rasulillah. Ikhtisaran au kifupi wakawa inaitwa Madina. Ilikuwa inaitwa kabla ya kuhamia Rasul sallallahu alaihi wasallam ilikuwa inaitwa Yathrib. Sallallahu alaihi wasallam alipoingia Madina, wakati kabla haja anaingia Madina, wanawake, wanaume, watumishi wako mabarabarani, wako kwenye manyumba juu, wanamtizama Rasul sallallahu alaihi wasallam. Halafu alipofika Rasul sallallahu alaihi wasallam baada ya kukaa, akaja Abdullah bin Salam. Huyu Abdullah bin Salam alikuwa Myahudi na alikuwa mwenye elimu sana ya Taura. Taura ilikuwa kitabu cha Yahudi, ilikuwa Bani Israeli. Alikuwa na elimu sana katika yani wale wa ulama wa Bani Israeli. Na alikuwa anajua sifa za Rasul sallallahu alaihi wasallam kwenye Taura zimeandikwa sifa zake zote, atoka atavokuja, atavozaliwa, ataishi vipi, atazaliwa na nani, na baba yake atakuwa vipi, atakuwa yatima na atahama, atakwenda Madina. Yote imeandikwa kwenye Taura, hata na alama za Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hasa yeye anajua katika elimu kwamba alivyosoma kwenye Taura huyo Abdullah bin Salam alikuwa haitwa Abdullah, alikuwa na jina lingine, lakini Rasul baada ya kusilimu akamuita Abdullah. Hasa huyo Abdullah bin Salam alipofika akamuuliza, anajua kuna maswali matatu. Haya maswali matatu katika Taura yameandikwa. Taurati huwa kitabu cha Mwenyezi Mungu kimeshusha kwa Musa alayhi salam. Haya maswali matatu hawajui ila mitume fakat. Mitume peke yake ndio wanajua jibu la hii haya maswali. Akamwambia Abdullah bin Salam, akamwambia ya Rasulullah, Mimi nataka kukuuliza swali, nihakikishe kama wewe ni Rasulullah. Na haya maswali majibu yake hajui ila Mtume. Akaambia Rasul sasa niulize. Akamuuliza swali la kwanza, alamati yawm alqiyama, alama gani itakuwa yawm alqiyama? Alama kubwa itakuwa yawm alqiyama, alama ya kwanza yani ni alama gani? Hada swali la kwanza. Swali la pili, chakula gani wanakula cha kwanza wanachokula watu wakiingia peponi? Wakiingia peponi tu kwanza watakula chakula. Chakula gani watakula hicho? Na swali la tatu anasema, kwa nini mtoto akizaliwa mara nyingine anakuwa anafanana na baba, mara nyingine anakuwa anafanana na mama? Kwa nini inatokea hivi? Au anafanana na wajomba zake mtoto. Anakuwa saa nyingine anakuwa yuko upande wa baba na saa nyingine yuko kwa upande wa mama mtoto. Inakuwaje? Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema, mimi ninalo jibu, alishaniambia Jibril alayhi salam toka zamani ya hii maswali. Akasema Abdullah bin Salam, Jibril, huyu Jibril adui wa Mayahudi. Wanasema huyu Jibril malaika ambaye analeta adhabu na analeta vita tu. Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema, jibu la kwanza, ashrat as-saa, alamat as-saa kubra, anasema moto. Moto utatoka mashariki utakwenda magharibi. Huu moto inafukuza watu, yani watu wakiuona moto wanakimbia, moto unakuja nyuma yao. Watu wanakimbia, wanatokea mashariki, watu wote dunia nzima, utaenea dunia nzima huo moto. Ukianza kutoka unakimbiza watu. Sasa mtu anakuwa wanakimbia, wanaogopa ule moto. Watu wakishafika usiku wakipumzika na moto pia wanaongoja. Wakiamka asubuhi pia moto unawafuata. Hii ndio alamati ya kwanza ya Yawm al-Qiyama, yani alama kubra. Itakuwa tuko duniani hapo kabla hawajafa watu, liana watakufa alafu watafufuka tena. Hii ni alama ya kwanza. Na pia huu moto, na hadithi nyingine inasema inakuwa itatoka chini ya ardhi ya Aden, Aden iliyoko Yemen. Huu moto utatokea Yemen kule sehemu ya Aden, na wanasema pengine utatokea Hadramut bardu, ni katika Yemen. Itatokea huu moto unafukuza watu, yani unatokea mashariki unakwenda unawapeleka watu magharibi, unakuwa nyuma yao, yani watu wanakimbia na moto unawakimbilia. Hii katika alamati kubra yawm al-qiyama, kabla ya kuwa ya kuanza kabla ya kuisha dunia, yani mwanzo wa ukiona hii alama hii ndio umeanza kujua kwamba dunia sasa ndio imefanya nini, imesha kuisha. Halafu swali la pili, chakula gani watakula watu wakiingia peponi? Chakula wakiingia tu peponi, kama hivi sasa hivi mgeni akija kwanza, wengine watu wakija, mgeni tu akija atafanya nini? Atachinja, ataleta maji, atampa soda, mwingine atamletea kahawa, mwingine atamletea chai. Na Ibrahim alayhi salam alikuwa akija wageni, anatula anakwenda mbio, anachinja, anawaletea chakula. Ibrahim alikuwa karimu kwa wageni alayhi salam. Alikuwa anachinja ng'ombe mzima, alafu anawaletea mgeni ambaye anakuja nyumbani kwake. Hii katika ukirimu ya mgeni. Yani mgeni akija, sio mwache mgeni akae mpaka mgeni anaondoka, mpe chochote. Kama huna soda, huna nini, mpe maji, gilasi ya maji, mkaribishe. Hii ndio ukarimu. Idhan watu wanapoingia peponi, kitu gani Allah atawakaribisha, atawakarimia? Anasema kibda ya hut, yani maini ya hut. Hut kwa Kiswahili anaitwa huwa samaki mkubwa sana, anaitwa mimi nimetizama translate ya hii kilmat al-hut, nimekuta imeandikwa nyangumi, yani samaki mkubwa ambaye anameza hata mtu. Hiki huyu samaki maini yake hiyo sio yote maini, katika maini kuna kipande kimezidi, inaitwa ziyadat kibdat al-hut. Kuna kipande kimetokeza. Kile kipande kilichotokeza kwenye maini kile ndio itakuwa chakula cha kwanza kwa watu wa peponi. Sasa kwa nini hawakula maini, umekula kile kipande? Anasema kile kipande manake ni kitamu sana na kina ladha sana, kizuri sana. Hii ndio itakuwa chakula cha nani? Cha watu wa peponi.
Mtoto, swali la tatu, mtoto kwa nini saa nyingine mtoto anamfua yuko na baba anafanana na baba na mwingine mtoto anafanana na mama? Anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, mume akishakutana na mke wake, ikiwa maji ya mume yametangulia maji ya mke, mtoto anatokea wa kiume, mtoto anatokea anafanana na baba yake, na upande wa baba yake. Na ikiwa itatokea maji ya mke yamemzidi maji ya mume, mtoto atafanana na nani? Na upande wa mama yake au upande wa wajomba zake. Akasema Abdullah bin Salam, ashhadu anna la ilaha illa Allah na ashhadu wewe ni Rasulullah. Akaingia kwenye Uislamu. Alafu akauliza Mayahudi, huyu mnamjua Abdullah? Anasema Mayahudi ni watu ambaye hawana ukweli, watu ambaye waongo, watu ambaye ni ghaddarin. Wakinijua kama mimi nimesilimu, kabla hujaniuliza mimi, yani Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya Abdullah anamwambia ni waulize Mayahudi mimi ni nani. Alafu mimi nikishaingia kwenye Uislamu mbele yao utaona wataposema. Anasema alipokuja Mayahudi akauliza sallallahu alaihi wasallam, Abdullah bin Salam, vipi nyinyi kwenu? Mwenye elimu, shekhe wetu, mkubwa wetu na wazazi wake wamemsifu yani. Akatokea mwenye Abdullah akasema ashhadu an la ilaha illa Allah mbele ya Mayahudi wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Akasema huyu sio mtu wetu, mtu mwenye shari, mtu mwenye balaa, sio katika wana elimu yetu. Taib. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam kafika Madina. Madina mji mpya, sio kama Maka, hawajauzoea, hawajaujua. Alipofika anasema aslan alipofika masahaba na Rasul sallallahu alaihi wasallam kwa mji Madina, mji ambao una maradhi, una wabaa, ili huwa maradhi yale ambayo yanaambukiza yale, na ilikuwa joto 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 sana. Wakawa masahaba yani akaumwa Abubakar, masahaba wakawa wameanza kupata homa, Bilal radhiallahu anhu, Abubakar radhiallahu anhu, kule wakawa wana homa, wagonjwa kwa sababu ya ule mji kwamba aslan ule mji ulikuwa bado una wabaa, wabaa ile huwa maradhi ya kuambukiza yameenea. Fa Allah, Rasul sema sasa akaogopa masahaba wasije wakachukia Madina, wasije hawakuipenda. Akaomba dua kwa Mwenyezi Mungu kwamba ibarikie Madina, aibarikie kila kitu kilikuwa kwenye Madina. Hata akaomba Mwenyezi Mungu aiondoe joto ya Madina, aipeleke Juhfa, mbali kidogo nje ya Madina, aibariki hewa yake, aibariki maisha yake, masahaba waipende zaidi kama walivyopenda Maka na akthar kuliko walivyopenda Maka. Na mizani yake Mungu aibarikie, na chakula chake Mungu aibarikie, kila kitu Mwenyezi Mungu akaliombea baraka Madina ya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na Mwenyezi Mungu akastajibu, akajibu madua ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, ikaondoka ile mabalaa na masahaba wakapenda Madina, na Mwenyezi Mungu akajalia fiha kiko baraka Madina, kitu chochote cha Madina kiko kina baraka. Maana Rasul sallallahu alaihi wasallam kaombea baraka. Hata watu wa Madina, watu wazuri sana, watu wenye huruma, watu wenye imani. Anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, Allahumma habbib ilaina almadina kahubbina Makka au ashadda hubba. Yani Mwenyezi Mungu tupendeshe Madina kama tunavyopenda Makka na ziada ya kupenda Makka. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam ashafika Madina, kitu cha kwanza atafanya, anasema ataanza kujenga msikiti Madina. Sasa kwanza alikuwa Quba akajenga, sasa yuko Madina akaamua kujenga msikiti pale mahali ambapo amesimama yule ngamia, pale ndo akatoa amri ijengwe Madina msikiti yani. Akaanza akauliza ardhi ya nani, akaambiwa ardhi ya watoto yatima. Rasul sallallahu alaihi wasallam akataka kuwapa hela wakakataa, lakini Rasul sallallahu alaihi wasallam hakukubali, hakuchukua ardhi ila baada ameshawapa wale watoto haki yao. Wakaanza kushirikiana, wanakata miti, wanasafisha ardhi ile, vitu vyote vilivyoko chini ya ardhi wakatoa, yani kama kulikuwa na kitu chochote kibaya wakatoa, wakasafisha, wakakata miti, wakaanza kujenga msikiti. Muda wa siku 14 wakamaliza kujenga msikiti wa Rasul sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa masjidi ya Madina ile. Na baada yake akajenga vile vyumba vya wake zake, akajenga vyumba vya wake zake pale sallallahu alaihi wasallam. Sasa kila ashafika Rasul sallallahu alaihi wasallam, ashakaa Madina, ashapumzika. Hal Atakuwa sasa ameshapumzika, ashamaliza kila kitu, kaondoka Makka kwa matatizo mpaka kufika Madina, hali ndo kamaliza, ataanza sasa maisha mapya pale Madina. Madina pale lazima ujenge ule mji, lazima ajaliwe mji uwe na amani, mji uwe na salama, uwe mji hakuna balaa, hakuna ugomvi. Akafanya nini Rasul sallallahu alaihi wasallam? Akaita wale watu wa Madina wanaitwa Ansari na watu wa Makka almuhajirin. Akafanya kila mmoja wa Makka ndugu yake mtu wa Madina, wakawa kila mmoja ana ndugu yake. Undugu, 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 sio undugu wa kawaida, undugu wa kikweli kabisa. Wakawa mpaka wanagawiana mali. Yule watu wa Madina, maka watu wa Makka walikuwa wengine matajiri, walikuwa wana hela, walikuwa wana uwezo, wanafanya biashara, wana manyumba, lakini wamehamia Madina, wamekuwa hawana kitu, vitu vyao vyote wameacha Makka, hasa mkuwa hawana kitu. Hasa alivyofanya undugu ule, subhanallah, hikma ya Mwenyezi Mungu, amjalie huyu awe ndugu yake huyu, huyu awe sahaba huyu ndugu yake huyu, sahaba huyu ndugu yake huyu. Wa Makka atakuwa na ndugu wa Madina. Hasa kwanza kugaiana, watu wa Madina wanawagaia, mwenye nyumba anampa, mwenye mali anamgaia mwenzie, wanakuwa wanagaiana ndugu ndugu, mpaka mke alikuwa akimtaka ambaye hana mke, yule mtu wa Madina kama na wake wawili au watatu, anamwacha mmoja, anamaliza eda zake, anaolewa na yule ndugu yake. Na akawa Rasul sallallahu alaihi wasallam yuko Mayahudi wanamfanyia fujo Rasul sallallahu alaihi wasallam. Walikuweko kama ni mushirikina ambao watu hawakuingia kwenye Uislamu walikuweko, na wale wa masahaba wengine wa maskini. Yote haya mambo ambaye amekaa Rasul sallallahu alaihi wasallam lazima ayatengeneze. Idhan Rasul sallallahu alaihi wasallam kashafika Madina na masahaba washafika Madina radhiallahu anhum. Imekwisha hijra ya kuhama mji kwa mji, lakini taanza hijra nyingine, taanza mambo mengine, ataanza jihad, ataanza da'wa ila Allah, ataanza sallallahu alaihi wasallam kuongea na yule, ataweka muahada na Mayahudi, ataweka nidham, sheria ya pale Makka itakuwa kwa sheria lazima iwe amri gani atafanya sallallahu alaihi wasallam, matatizo gani, biashara, sugu, ataelewa, ataandikiana ahadi na Mayahudi, ataanza jihadi fi sabilillah. Yote haya kusudi aiende uenee Uislamu. Na akaendelea Rasul sallallahu alaihi wasallam, anaijenga Madina, anaitetea Madina, anailinda Madina, anauendeleza mji, anaendeleza da'wa ila Allah mpaka amefariki sallallahu alaihi wasallam, na yeye yuko Madina. Na sahaba baada yake wao wakaueneza Uislamu mji dunia nzima. Idhan fadli lillah awalan, fadli ya kwanza na ya mwisho. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia Uislamu, katupa Uislamu, tunamshukuru kiasi ambacho hakina mfano. Alhamdulillah ametujalia Uislamu. Na pia baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu tunamshukuru Rasul sallallahu alaihi wasallam ambaye ameeneza hii dini, ametufundisha, ametuacha kila kitu tunajua, mpaka jinsi ya kuingia chooni katufundisha, jinsi ya kulala, jinsi ya kuamka, jinsi ya kukoga, hakuacha kitu ila katufundisha sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu amjaze kheri kama alivyojaza nabii na umma wake. Pia sahaba radhiallahu anhum, wote masahaba, kama sio wao baada ya kufa Rasul sallallahu alaihi wasallam isingefika Uislamu kwetu. Fajaza Allahu sahaba Rasulillah khair aljaza, Mungu awajaze khairi masahaba ambayo wameeneza hii dini, na baada ya sahaba sahaba baada ya sahaba mpaka imetufikia sisi leo. Falhamdulillahi rabbil alamin. Ikiwa mimi nimesema sah, kwa hiyo taufiki min Allah, lakini ikiwa nimekosea ni katika nafsi yangu na katika shetani. Naomba Mwenyezi Mungu anisamehe na wasameheni. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Hasa nimemaliza hijra, kuhama kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam kutoka Makka kwenda Madina. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in.